Bana, huyu ni IBRAH, eh? Na jinsi ambavyo naona hapa IBRAH, hii ni airport ya Dar es Salaam na IBRAH yupo na MIRIAM ODEMBA. Tunamfahamu huyu ni mwanamitindo ambaye amekuwa akifanya vizuri sana, lakini pia tumemwona kwa sasa amekuwa akijiingiza kwenye masuala ya uimbaji. Ameachia baadhi ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri. Sasa maswali yamekuwa ni mengi kwa sababu watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba IBRAH na anatoka kimapenzi na MIRIAM ODEMBA. Na mimi kinachonishangaza ni kwamba IBRAH hii ni video ambayo imekuwa ni video ya siri sana. IBRAH akiwa amebebewa maua na MIRIAM ODEMBA, na haya maua ukiangalia ni ya lovers. Kama unakumbuka maua ambayo Harmonize aliwahi kumnunulia Kajala, of course yanafanana na haya maua. So ukimwangalia vizuri MIRIAM ODEMBA amevaa suti yake hii, rangi za wanawake hizi, orange, orange, ni orange, sijui ni rangi gani jamani. Hebu niambieni hapo kwenye sehemu ya comments, hii ni rangi gani ambayo amevaa MIRIAM ODEMBA. Lakini kama kawaida IBRAH yeye kavaa zake suti, vyuti vyeusi, miwani nyeusi, na inavyosemekana hawa ni wapenzi. Sasa haya mapenzi ya mwanamke ambaye ana umri mkubwa na kijana mdogo kama IBRAH, mbona kama kuna kitu hapa eti jamani. Ni moja kati ya video ambayo imepatikana na mimi katika kuitafuta tafuta huku na kule nikaona ni airport ya Dar es Salaam. Sasa sijui walikuwa wanatoka wapi. Na IBRAH tuliwahi kumfanyia interview jamani, mnakumbuka watazamaji wa Bongo Touch, tuliwahi kumfanyia interview IBRAH, tukawa tunazungumza naye kuhusiana na mahusiano yake, unajua zile atuambie ana date na nani, lakini akawa kama anatuchanganya. Na MIRIAM ODEMBA amejaribu kuandika vitu vingi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika mambo mengi mengi mengi. Aliwahi kuandika kwamba IBRAH ni mpenzi, ni unajua mahaba mahaba, kwamba nampenda IBRAH, kijana ni handsome na vitu kama hivyo. Hasa hii video bana ni asiri. Hii video ni video ambayo nafikiri utagundua kuna kitu hapa. Hem, nikuulize na wewe, je, unahisi hii ni kiki au kuna kitu ambacho kinaendelea hapa? Kwa sababu MIRIAM ODEMBA bana ni mrembo ambaye kiukweli tutete, ni mrembo ambaye kiukweli ni mzuri, lakini shida ni moja tu, umri. Umri umeenda, ukiangalia umri umeenda, umeona. Sasa MIRIAM ODEMBA bana amesema kwamba hivi, baada ya kuonekana kwenye hii video watu wakazungumza na nini, amesema kwamba hivi, anasema ila MIRIAM ODEMBA anasema kuwa mbali na mpenzi wako inataka moyo sana, maana mimi nimeshindwa, so nimeona nihairishe baadhi ya majukumu yangu hapa Paris kwa sasa ili niweze kurudi Tanzania. Yaani ni muda wa kurudi Tanzania. I want to see my love. I can't wait to hug you tightly. Hapa akaweka vimoji vya mapenzi, kiss you like never kissed before. It has been too long, missing very much your hot body. Sasa nilioachia muda wa kuspend, nilioachia muda wa kuspend na baby, it's over, it's over. Don't try, don't try, don't try even to text him while he is by my side. Jela naisikia tu. Kwa hiyo usije ukanifanya nijute, nije kumpiga my lovely boy, imeisha hiyo, no discussion. Akaweka emoji ya love. Ila huyu mama na MIRIAM ODEMBA huyu si mkubwa kabisa jamani. Si tumesherehekea siku ile juzi kati tu hapa, tumesherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa. Ana miaka 40 jamani, miaka 40 kwa IBRAH. Mbona kama anatuchanganya? Alafu mimi nimejaribu kufuatilia, mbona kama ni kiki. Hata sijaona kama wana mahaba. Yaani nilichoona ni kwamba ameenda tukamfungulia mlango pale, kamaliza kumfungulia mlango, baada ya kumfungulia mlango akaingia kwenye V8, alafu hizo V8 hizo za Harmonize eti wamekodi. So baada ya kumfungulia mlango nikaona tu kaingia, basi na huyo kaingia. Yaani sioni kama kuna wameniloga. Umbea huu. Mpaka unapigwa juju.
Hawa sio watu wazuri, kwa sababu ni hoja kugundua. Hapana, hakuna mapenzi hapa. Mimi siamini. Wananipiga juju nisiseme ukweli, eh? Kwa nini niseme ukweli? Huu ni ukweli jamani, sikilizeni niwaambie. IBRAH pamoja na MIRIAM ODEMBA, kiukweli sioni kama kuna kudate hapa, sioni. Hivyo unawajua wapenzi. Ulimuona Diamondplatnumz alivyokuwa, alivyompokea Zari, makumbatio manini jamani. Hey, hapana mapenzi hapa. Sasa bana, baada ya MIRIAM ODEMBA kusema hiki ambacho amekisema, inaonekana ni wazi kwamba anaelewa IBRAH bado ni mdogo, kwa hiyo ni player, anaweza kaa na date na baadhi ya unajua zile watoto vidogodogo vya under 17, unajua yani lazima naye kidogo aguse sehemu ambayo pamekauka. Sasa Miriam, tuambie, ni kweli unampenda huyu kijana au ni kuna kiki hapa? Mimi naona mbona kama mapenzi hamna hapa. IBRAH yuko busy na mambo yake. Angalia hizi video vizuri. Angalia hizi video vizuri nilizokuwekea hapa. Hapo ndo utagundua kwamba MIRIAM ODEMBA kuna kitu anakitafuta. Na hicho kitu anachokitafuta kitakuja kimuumbue baadaye, kwa sababu unaona age ya IBRAH bado ana mambo mengi sana na huenda akawa anafanya vitu vingi sana kwa sasa, kwa sababu kuna warembo wengi ambao ukilinganisha na jinsi ambavyo Miriam yupo, sidhani, hapana, kwa kweli hapana, kuna namna hapo, damu bado inachemka, damu bado inachemka. Hivi kweli kweli IBRAH na MIRIAM ODEMBA ni kapo ambayo kweli jamani mjini mmeipitisha, au ni mimi mwenyewe tu nimekuwa mgumu kuamini kwamba hii kapo ni ya ukweli? Sioni hapa, yani sioni ambacho kinaendelea, sioni kapo, sioni kapo ambayo inastahili kuwepo hapa. Hakuna kapo hapa. Mimi naona hapa kuna drama. Kama kuna mtu ambaye anaungana na mimi kwamba hii ni drama, basi niambie kwenye sehemu ya comment. Nimejaribu kuongea kwa sauti ya chini ili tuelewane, kwa sababu hawa watu hawa siwaamini. Sasa niambie kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea baina ya MIRIAM ODEMBA pamoja na IBRAH kutoka Konde Gang. Wanadeti au ndo tunaigiziwa? Harmonize naye kakubali kweli Miriam na IBRAH, wala ya nini mie? Endelea kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kama Bongo Touch.